Right now, we are at Doribor Polling Station in Banisa constituency. If you look at my back at this police station, we have over 500 registered voters. This morning, all voters have wake up very early in the morning, and you can see they are already voting. And in terms of security, security has been beefed along on all these constituency. Banisa constituency has got 81 police station and 32 registered voters. And right now we have some voters who are with us and tell us the process. Tell us how hii process inaendelea namna gani? Unaitwa nani na hapa ni wapi?
Mimi naitwa Ali Hassan, hapa ni Doribor. Election inaendelea vizuri, watu wame turn up na hali inaendelea vizuri, security iko sawa na kila kitu iko sawa, hakuna shida.
Wewe ulifika hapa saa ngapi?
Mimi nilifika hapa saa 12 mpaka saa hii, kwa sababu ya line iko mrefu, bado sijapiga kura, lakini nataraji kupiga kura anytime from now.
Nini ambao haifanyiki vizuri hapa?
Hakuna, naona kila kitu inafanyika kidogo kidogo. Asubuhi tulipata shida ya hitilafu ya mitambo kidogo, saa hii imetengenezwa, naona inaendelea vizuri sana.
Na unatarajia nini hapa kama mwananchi?
Mimi natarajia mheshimiwa wangu,
No, process inaendelea, wewe unaonaje sasa?
process inaendelea vizuri, naona kila kitu itakuwa sawa tu, hakuna shida tutapata.
Okay, wacha niongee pia na hii mwingine atuelezee vile ambao anaendelea kupiga kura. Hebu tuelezee vile process iko. Unaitwa nani na hapa police station gani?
Kuna majina anaitwa Abdinur Mohamed. Mimi ni mkaji wa Banisa. Nimekuja hapa asubuhi na mapema masaa kama 6:00 nimekuja kupiga kura na kura inaendelea vizuri vile unaona polling station hapa ni Doribor polling station, na wanafanya kazi vizuri, security wako sawa na election process inaendelea vizuri, so tunakuja kupiga kura na wapinzani pia wako sawa, kila mtu tunakuja kupiga kura.
Wewe ulifika hapa saa ngapi?
Nilikuja hapa 6:00.
Na vile mkuja sasa mambo ilikuwa inaendelea?
Mambo inaendelea poa.
Okay. Oh, thank you very much, Mike. That is the views of the electorate in this Doribor police station, and you can see people are already voting at a police station.